Na karama ambazo tayari ziko humu ndani. Watu wamejaa vipawa na karama na huduma zao, wazae wamtumikie Mungu. Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amina.
Kulea kwetu vipawa hivi na karama hizi mbele za Mungu kuna vita. Hivyo ndivyo tunavyopambana navyo. Tunapolea karama hizi mara nyingi, kwa kweli jamani, ngoja niwaambie, watu wote sio perfect, watu wote sio kamili, si ndio jamani?
Ndio.
Hawajakamilika, wanaendelea kufanya nini? Kutengenezwa, na wanaendelea watu kutoka viwango vya chini kwenda viwango vya juu.
Juu.
Sasa tunapokuwa sisi tunaendelea kusimamia zoezi hilo, unakuja kukuta kwamba ninyi wa Kristo mnaanza kutusaidia. Halo?
Amina.
Unaanza kutusaidia, nasema kwamba mchungaji haoni watu wabaya, haoni watu wabaya. Mimi basi naondoka kanisani kwa sababu mchungaji anakumbatia watu wabaya. Angekuwa namjua fulani fulani, angemfukuza kabisa kanisani siwepo. Sasa hivyo vitu ndio vipo kwa washirika. Huyu kwa sababu hampendi fulani, anataka fulani, yani mchungaji angemsaidia kumuondoa.
Yesu akujia hilo.
Jamani, haleluya.
Amina.
Tunapata shida wachungaji sana, lakini sisi tunawaombea no ninyi nyote. Naye huyu ukija naye anafika mahali anakuambia kwamba yani mchungaji yeye haoni huyu kwamba mimi sio nini, angemuondoa kabisa. Yani huyu anamwambia huyu mchungaji haoni, yeye angeondoka. Huyu haoni, huyu angeondoka. Sasa mimi kazi yetu sisi iwe ni kuangalia ninyi mnachotuambia.
Hapana.
Niliwahi kuambia siku moja, nisema kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba mimi nimeshahakikisha mimi mwenyewe nimemuona fulani kabisa, mimi anaingia gesi na msichana, tena msichana fulani anazungumza kabisa. Mimi kama yuko mle siingii, siendi mle.
Yuko kamili yeye.
Tulipompima tukakuta kuna roho ndani yake ambayo sio Mungu. Tukaambia sawa, tunashukuru umeshatusaidia, ngoja tumchunguze, ngoja tumhakikishe. Fika mahali tukamuita, tukakaa naye,